Hali gani mtazamaji wa BonaTV, karibu na asante kwa kuendelea kutufuatilia taarifa mbalimbali ambazo tunakuwekea hapa kila uchao. Mimi ni John Richard Malwa, niite Master Plan. Tunakutana hapa kuzungumza yale ya kimichezo, na leo ni Aprili 7 ambapo tunakumbuka mengi, lakini tukiangazia kunako anga za kimichezo hapa nyumbani Tanzania, Ibrahim Ajibu Migomba, mshambuliaji na kiungo wa klabu ya Simba na timu ya taifa ya Tanzania kwa vipindi tofauti tofauti, tayari ameingia vitani kuhakikisha anapambana na janga la virusi vya korona, ambapo kuanzia leo atakuwa anatoa misaada kwa watoto yatima na watoto ambao wako kwenye vituo wasiojiweza, lakini na makundi maalum, akitoa sabuni, sanitizer pamoja na madumu au vifaa vya kunawia. Lakini pia atatoa chakula ambapo itakuwa ni kuwasaidia wale watoto ambao wasiojiweza katika mazingira magumu. Lakini pia pamoja na hilo, Ibrahim Ajibu ana haya ya kuzungumza kwa nini ameamua kufanya hivi kwa wakati huu ambao dunia inapambana na janga la korona.
Kwa majina naitwa Ibrahim Ajibu, ni mchezaji wa Simba na timu ya taifa kwa vipindi tofauti tofauti. Kama Mtanzania nimeguswa sana na janga lililotukabili katika nchi yetu na dunia kiujumla la ugonjwa wa corona. Nimeamua kuanzisha kampeni hii ya kuwasaidia jamii na watoto yatima kiujumla. Kampeni hii ya kujitolea kugawa vifaa kwa watoto yatima, sanitizer, ndoo za kunawia pamoja na chakula. Pia ningependa kutoa hamasa kwa wadau wengine ili waweze kujiunga na mimi kufanikisha hili zoezi kwa mchango wao wowote ule. Asante Perfect Touch kwa kuungana na mimi, nashukuru sana.
Na hakika umeweza kumtazama na kumsikiliza vyema kabisa Ibrahim Ajibu Migomba, lakini pia ametoa nafasi ya wewe mpenda soka, mwanamichezo, kuungana naye kuwasaidia wale ambao hawajiwezi katika kipindi hiki kigumu ambacho tuna dunia na ulimwengu unapambana na virusi vya COVID-19. Mimi ni John Richard Malwa, sina cha ziada kabisa. Endelea kufuatilia taarifa mbalimbali ambazo tunakuwekea hapa za kimichezo pamoja na kiburudani ambazo zinakujia kila uchao. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo tunakuwekea.